Nakutandika bakora wewe. Ngoja nitafute fimbo nikuchape. Unanikodolea macho, nafikiri mimi naogopa macho yako hayo.
Unanikera balani. Na labda nikwambie kitu kimoja, labda kama ulikuwa unafikiri labda inaweza ikatokea siku nikakutaka wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani wewe sio vitu vyangu kabisa wewe. Yaani hata niwe nimelewa, haki ya Mungu niletee wewe na kukimbia mita 100.
Adeli, nataka nikuweke mbali na watu wako wote unaowategemea. Halafu nimalizane na wewe. Nikuue kimya kimya.
Alumba ardhi na mbingu, yaloyumba shida. Alumba mbichi na mbivu, yaloyumba furaha.
We dada we. Ndio wewe. Hivi unajielewa kweli wewe? Una akili? Sio chizi wewe. Umetoka wapi?
Mimi nimetoka kwenye nyumba ya pili tu hapo.
Hivi dada yangu, hujaona kama kumezibwa, kumewekwa miti, mawe, hakutaki kupita? Hivi wadada wengine nyinyi mkoje? Kwanza mdada wenyewe unadharau, umepita hapa hata hujanisalimia. Afu unapita na hapo sipomkataza, umeona huko kumezibwa kabisa, hakutaki kupita.
Basi sawa dada yangu, naomba nisamehe.
Nikusamehe? Mimi sitaki msamaha wako kwa sababu hujanisalimia. Rudi ulikotoka.
Nini?
Rudi ulikotoka. We dada we. Usinione huu ufupi wangu ndio kanidharau. Nitakuja nikuzalishe sasa hivi. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Wa blaza.
Niambie.
Da, fresh nyama.
Nyama sana. Umenigandisha sana hapa.
Blaza. Na kutokea huko mbali. Na nilikuwa natembea doado. Na muda mwingine nilikuwa najitahidi sana kuwasemesha boda boda wanipe lift. Ila walinichomolea. So unajua kwa mimi kazi yangu mimi nachezesha chezesha sana kwa boda boda wale. Kwamba nawakaba ni muda wote. Kwa kajua kwamba na leo tawakaba. Kumbe vitu hilo mimi sina. Bwana nikaamua nipige tu ado ado zangu hapa. Ndio hiyo unaniona hii.
Basi sio mbaya. Sema unajua nini? Nimekuja hapa kuna mchongo. Bosi wangu anamhitaji yule kichaa. Yule mama anaishi pale mtaani kwenu pale. Anataka sijui amfanyie nini, mambo yao wanajua wenyewe. Na tulijaribu kuja kule mtaani kwenu kule ili tumkamate. Lakini mazingira yakawa magumu kidogo. Maana tulienda na pila bana bosi wangu. Pila kali, si unajua. Tukafika hadi kiteni kwao pembeni ya geti, tukawa tunamsubiria. Tumetega, tumetega.
Mungu sio Asumani anatoka getini yule kichaa. Tukashusha vioo vya pila tukamuita. Yule kichaa mwanangu akateleza. Tukagundua kumbe anajitambua kwa mbali. Kwa hivyo issue ikawa imefeli. Baada ya kufeli, bosi akawa na mambo mengi. Akawa amenielekeza ili kazi niifanye mimi. Kwa nikawa na plani iliyopatikana pale inatakiwa kumteka. Kwa hiyo nimeamua kukushirikisha wewe kwa sababu pale mtaani kwako niko mtaa pale mtaani kwako. Yaani yale mazingira wewe unayafahamu very well. Hata pale mazingira ambayo anaishi yule kichaa unayajua vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaifanya hii kazi kwa wakati na kwa uangalifu. Kwa hiyo ninachotaka kutoka kwako, nataka yule mtu mpigie mingo, upige rada za uhakika. Ikiwezekana juu chini, kesho mpaka kufika mida kama hii, yule kichaa tu tumempata. Kwa hiyo hapo kazi yako ni kuweka kambi pale mtaani kwao hapa na kusoma soma rada pale mazingira pale mtaani, ili akitoka yule ndani tuweze kumkamata. Sio nisoma?
Blaza, hiyo kazi ya kuniteka kichaa niachie mimi. Hiyo kazi ndogo kabisa. Na mimi sio nateka tu watu hadi upepo. Nikaukaba pap, nikauminya na utia kwenye gunia. Sasa kwa hilo yamini mchezo ushakwisha. Mimi mani nisiokuwa na rasi. Hii kazi ndogo sana hii. Na umaliza muda mfupi hii kazi.
Basi poa, na kukubali mtu wangu. Ndio maana nimeona hii kazi nikiifanya peke yangu itaniwia vigumu. Kaona bwana nikutafutie mtu wangu Chobi, mtu mbadi, tukishirikiana na mimi mwenyewe. Voko amba voko. Hii kazi tutaifanya vile wewe. Na kuaminia ndugu yangu.
Imeisha hii blaza.
Pamoja.
Hamna noma.
Haya fresh.
Ubaya ubwela.
Poa poa.
Kwa hiyo umeamua leo hata ndani ya uingii.
Kama nilivyokuambia mimi na haraka.
Utamfikishia mama mzigo.
Na Shakila.
Abe.
Umepumua au?
Nimepumua. Una maana gani kuniambia hivyo?
Maana kuna harufu sizielewi elewi. Kipindi ambacho hujaja nilikuwa mbona mazingira yalikuwa safi tu, lakini sasa hivi nasikia kama harufu ya kinyesi cha binadamu. Sasa ndio maana kuuliza umepumua au? Au tufanye kitu kimoja. Hebu ingia kwanza ndani. Samahani lakini ingia ndani. Samahani, hebu jaribu kuja tuone. Dada Shakila unanuka kinyesi cha binadamu.
Bwana Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda.
Kaka. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu, nakupenda.
We. Eh?
Rudi huku.
Eh?
Rudi huku. Rudi huku.
Mbona sikuelewi kaka? Eh?
Haya, huko utakwenda wapi?
Eh?
Utakwenda wapi huko?
Sasa kwani hapa ni wapi kaka? Hapa si kanisani? Na muda wote wakati wote mtu anaingia. Au
leo sio siku ya ibada. Na hata kama ingekuwa siku ya ibada, nisingekuruhusu mpumbavu kama wewe uingie katika kanisa hili. Hata siku moja nisingeruhusu.
Kuna nini kwani? Nisikize kaka. Acha Acha utani wako basi. Acha masiara, kwa sababu nasikiaga kwamba wewe ni mtu wa utani na mtu wa masiara. Mimi nina shida. Nina shida kumuona either Pastor Monela au binti yake Neema. Kwa sababu tangia jana nampigia simu apokee. Nimempigia Neema mwenyewe, mara kuna muda sijui apokei, mara anakata simu, mara hapatikani. Nikajaribu kumpigia na pastor mwenyewe, Pastor Monela, na yeye apokei simu zangu. Sasa mimi nilikuwa na shida nao, nataka niwaone. Naomba basi niingie hata nimuone Neema ise.
We, kijana nakuheshimu eh? Chunga heshima yako. Nitakuvuruga sasa hivi hapa. Kwa hiyo umemtukana huku mtoto wa watu, ukaona itoshi, ukaona bora uje hapa kanisani, utukane kanisa zima.
Mimi?
Hapana, sio naongea na ukuta huo. Binti tu Neema amekufanyia mambo mangapi wewe ya maana? Lakini yote sasa ushapona, umekuwa kijana, umesahau kila kitu. Kila kitu umesahau. Unamtukana binti wetu, mtoto wa kike unamtukana, mtoto wa kiume unamtukana mwanamke. Matusi makubwa, matusi ya kumdhalilisha. Binti wetu umelia sana. Sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, nakupa sawa hii story ili akili yako ifunguke. Neema kukaa karibu na wewe anatii maagizo baba yake. Baba yake likali mwambie hawe karibu na wewe ili akufundishe dini vizuri kabisa, uelewe vizuri, uwe mtu wa Mungu, usome maandiko ili usirudi kama enzi zako zamani hizo. Wewe ulilogwa na wachawi wewe. Wachawi walikuloga, ulikuwa kama mzee vile miaka 90. Ndio mchungaji na Neema walikuwa kaombea, ukarudi kuwa mzima kabisa. Sasa hivi umepona, unaanza na kiburi, unaanza ngebe ngebe. Jana umemtukana dada wa watu eti anajitongozesha kwako. Kwa kipi ulichokuwa nacho? Kama Neema angekuwa na tabia za kutongoza wanaume, angeanza na mimi. Look at me, as a boy. You understand me?
Tunavunjana heshima.
Unadhani uongo sasa? Sasa kwa nini kusingizia wewe sasa? Hebu angalia angalia vizuri kwenye nguo zako huko.
Sisikii chochote. Wewe utakuwa na matatizo ya pua. Oh, nimekumbuka. Banda la kuku tangia juzi sijaisafisha. Ndio linalotoa harufu.
Ah, sio kweli. Hiki kinyesi cha binadamu sio cha kuku hiki. Hebu kagua nguo zako, labda kuna sehemu, ndio maana nakwambia labda kuna sehemu umekuwa umekalia. Kwa sababu gani? Nilivyokuambia ingia ndani, umeingia, harufu imekuwa safi. Umerudi nasikia tena harufu ya kinyesi cha binadamu, alafu nakataa sio wewe. Sasa itakuwa nani sasa? Na tuko wawili hapa.
Afu wewe acha wewe utani wako. Unanielewa eh? Jamani, ni mkubwa wako, ni mkubwa wako.
Na Shakia sana kutania kivipi nakwambia? Yaani hicho ninachokwambia namaanisha. Ndugu yangu hapana kwa kweli. Kwa harufu hii? Ah ah. Kwa heri mamangu. Ah. Jiangalie vizuri mamangu, hiyo shughuli.
Mimi sisikii chochote jamani. Mavi? Jamani. Mimi si nimeoga asubuhi. Sijafanya kazi yoyote, sijakaa popote, ananiambia nanuka mavi. Atakuwa amechanganyikiwa yule.
Kaka. Samahani. Mimi sielewi chochote. Yaani kati ya yote ambayo umeyazungumza, yote ambayo umeyasema, sijui Neema, sijui jana, sijui nilienda kwao, sijui nikamtukana kwamba anajitongozesha kwangu, sijui ananifanyeje. Mimi sielewi chochote mimi. Mimi sielewi chochote kabisa, haki ya Mungu na hapa. Sielewi chochote. Mimi kwanza jana mimi sijaonana na Neema. Sijaonana na Neema, sijaonana na Pastor Monela. Yaani sijamuona mtu yeyote. Mimi nachokumbuka jana nilikuwa nyumbani karibia siku nzima. Nilitoka tu nikaenda ofisi ya serikali za mtaa. Nilipotoka pale nilikuwa na shida na mwenyekiti, sikumpata, nikarudi nyumbani nikapumzika. Ndio usiku kuna kitu nilikuwa nataka kumwambia Neema, nampigia simu zangu apokei. Nampigia baba yake na yeye apokei simu zangu. Nikaona asubuhi kwa kuwa siwapati kwenye simu, siwafikii kwenye simu, basi niende pale nyumbani kuwaona. Nafika pale nyumbani nimegonga geti, hakuna mtu aliyetoka. Ndio nikafikiria akasema kwamba sasa kwa kuwa wapo hapa nyumbani, basi tutakuwa hapa kanisani. Ndio nimekuja. Nafika hapa unaniambia hizi habari, sijui mimi nimemtukana Neema, sijui ananitongoza mimi, sijui mimi nimefanyeje. Mimi sielewi kaka.
So wewe unaelewa vizuri tu. Sema hapa ukisema data. Sasa kwa taarifa yako, kanisa zima limekutenga. Na usije ukasubutu kutoa fungu la 10, hawataki fungu la 10, sababu fungu lako la 10 la kinafiki la matusi. Hebu toka hapa.
Kaka, tafadhali, nipo chini ya miguu yako. Niruhusu niingie nimuone Pastor Monela au nimuone Neema. Niongee nao. Mimi sielewi. Yaani hayo yote ndio unaniambia mimi sielewi. Niamini, yani sielewi mimi. Sikufanya hivyo mimi. Niache basi niongee nao.
Sadiki. Toka.
Kuja nikupe staili hii niliyofundishwa na mwalimu babu yangu hii. Oya, sogea hapo. Nafika hapo.
Wewe luka tu. Wewe luka, luka, piga sarakasi hizo luka. Lakini mimi siwezi kuondoka hapa mpaka nimuone Neema au Pastor Monera. Wanielezee au niwaelezee. Mimi si, kwa sababu mimi yote unaniambia mimi sielewi chochote yani.
Ah, wewe kumbe unijui vizuri. Hebu toka.
Jamani.
Ungekaa. Ungekaa hapa hapa. Hapa hapa, yaani ungekaa hapa hapa. Ungekupa uzi uona kiti kabisa. Shenzi. Unakuja hapa si bwana mtu asifiwe, bwana asifiwe, kumbe una lolote. Mshamba wewe. Watu kama tu yaani watu kama mtoto wa kike, tukana mimi hapo. Ungetukana mimi hapo ningekuonesha. Mbona hujanitukana hapa?
Oya, beki tatu vipi hapa? Naona naendelea na majukumu yako. Kibeki tatu kimenuna. Asa mbona umenuna usigeli wetu? Mimi ndo nimesababisha kwenu mwe maskini hadi uje ufanye kazi za ndani kwetu. Afu umekaa tu huku nje muda wote unaniacha mimi bosi wako kule ndani, huje hata kuniuliza labda nimekula au sijala. Eh? Afu sasa nimejisaidia kule chooni kule, nishaharibu hali ya hewa, nenda ukasafisha na unitawaze. Twende ukaninawishe, nimejisaidia sijanawa. Twende ukaninawishe huko. Wewe leta jeuri, haujui kama umeajiriwa hapa kwa ajili yangu. Yaani unalipwa mshahara humu ndani kwa ajili yangu mimi, inabidi uniangalie vizuri. Mimi ndo bosi wako humu ndani naifanya unapata mshahara. Alafu ukitekeleza majukumu yako humu ndani na kila kitu ninachokuambia ukitekeleza, naweza nikakuongeza mshahara vile vile. Mwisho wa mwezi nakulipa 3,000. Wewe hebu njoo utoe kiwembe chako. Umetumia kiwembe alafu umekiacha pale, mimi nikichezea nikajikata je? Wewe unajua kabisa akili zangu mimi haziko sawa, alafu unachezea kiwembe unakiacha hapo unashindwa kukitoa. Yaani humu ndani hakitakiwi kuzagazaga kitu chochote chenye ncha kali, kwa sababu mimi akili zangu haziko sawa, naweza nikachezea nikajikata. Unamjua shemeji vizuri wewe, utakuwa upewi mshahara wako. Yaani mimi hapata nikijiumiza kidunchu tu nakatwa mshahara. Nitakutandika bakora wewe. Ngoja nitafute fimbo nikuchape. Unanikodolea macho nafikiri mimi naogopa macho yako hayo. Ngoja nikutafutie fimbo nikucharaze, maana hii mjeuri wewe. Nakula tu mshahara bure, kazi ufanye, uniangalie vizuri afu unaleta ujeuri. Subiri nikutafutie fimbo hapa.
Umeyataka mwenyewe. Na huo mshipa wa damu kwenye shingo nilioukata utamwaga damu mpaka ufe. Huwezi kupona kamwe.
Alumba ardhi na mbingu, yaloyumba shida. Alumba mbichi na mbivu, yaloyumba furaha. Ile mkabila mama, macho yamejawa na ukungu, natafuta tafuta mama simuoni.
Pumzika kwa amani.
Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, Niweze kuwalea wanangu wabaya, binadamu wabaya. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwatunza ndugu zangu wabaya, binadamu